Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunifanya mimi Muislamu. Rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba zake na wale wote watakaofuata sunna za Mtume mpaka siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, ninaendelea tena. Kuna watu wanauliza sana, kwa nini ulikuwa Mkristo? Uongo, ulikuwa Mkristo. Mimi nilikuwa Mkristo na Ukatoliki nimeusoma vizuri, katekisimu yote ilikuwa kichwani kwangu, sala zote za Kikristo: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama uko mbinguni, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee wale waliotukosea. Hizo ibada zote ninazijua, nimezifundishwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Na yote nayajua. Umeona bwana, nayajua. Ukristo nimeusoma. Ukiwa padri yule, Bwana awe nanyi. Hii ni tuni wa Katoliki. Umeona? Inueni mioyo, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huo ni wa Katoliki. Walokole baada ya kuokoka ni kwa sababu Jesus of name, katika jina la Yesu mpaka ya wokovu. Nilikuwa nafanya hivyo. Kwa ni mambo ambayo nimeyasoma. Sasa baada ya kuwa hivyo, nataka nikuelezee na mitihani iliyotupata. Tulikuwa na bwana mmoja ambaye ni mzungu, Harold Jonathan. Tulifanya research, wazungu ni wakweli, hawana dini tu, lakini kwa kweli ni wakweli, wakiona haki wanaifuata. Yule mzungu alituambia, jamani, haiwezekani Waarabu waliokana mitume wakaona mitume wakashindwa kujua dini ya haki. Sisi ambao hatukukana mtume hata mmoja tuseme tunaijua dini, ni uongo. Sisi tulikwenda Zanzibar kwa Sheikh Nasro Bach marehemu, na baadaye nilikuja Mwembe Chai chini ya marehemu Sheikh Omar Bashir, marehemu Shabani Magezi Malanda, na tulikuwa pale Imamu Musa. Hawa ni kama baba zangu, wamenilea pale Mwembe Chai, nikawa naelekezwa mafundisho ya dini. Alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kusilimu, Msweden huyu yeye alirudi kwa Sweden. Nataka nieleze, alirudi Sweden. Tumefanya kazi kwa muda mrefu sana sana, na huwa nawashangaa baadhi wasiokuwa Waislamu wanafikiri Uislamu unanunua watu. Uislamu haununui watu, unakuja kwa yakini ya kushuhudia hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mimi nimeshashinda kesi, nilikamatwa kwa kudhulumiwa pale Mwembe Chai, Mwanza, Kigoma, Tabora, unaona maneno hayo, Tanga, maeneo yote ninakaa jela, sio jela jela. Unavyosikia jela jela kweli. Tanga nimewahi kukaa jela ndani ya jela. Jela ndani ya jela, nimekamatwa, nikazuiwa kusali, nikasali, nikakamatwa, nikawekwa ndani ya selo siku 7, unakula nusu ugali. Lakini nikayapata kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikasema inshallah hii ni jela ya dunia, iko jela ya Mwenyezi Mungu inatusubiri. Itakuwaje kama jela ya dunia mtu naumia namna hiyo? Je, jela ya Mwenyezi Mungu? Upo kaburini, hauna hata askari wa kukufungulia kukupa chakula, huna lolote, umelala kwenye mwana ndani, ni adhabu juu ya adhabu, thumma la yamutu fiha wala yahya. Hakuna uhai wala umauti, ni adhabu juu ya adhabu. Na Mungu anauliza, bali tuthiruna lihayata dunia, wanadamu mnaipenda dunia kweli kweli mkaisahau akhera. Wallahi maneno nilikuwa nikiyafikiri, imani yangu inajaa yakini kabisa, inasema hii dunia tu. Nimezunguka duniani nikiutangaza Uislamu. Nataka nikueleze ukweli, nimezunguka duniani nikitangaza Uislamu. Na niseme katika watu walioshirimu kwa Tanzania, waliopata dhiki ya jela, lungu za polisi, niliwahi kupigwa pale Mwanza na alasio mmoja, sitaki nimtaje jina kwenye chombo cha habari, alimwambia afande wake kalete lungu, mgonge Mwaipopo lungu mpaka ajue kwamba hii ni nani. Nilichezea lungu mpaka nilijua ile ni dola. Kwa kweli lungu nilikula mpaka nikasema hii ni dola kweli kweli. Ililetwa lungu imeandikwa Twanga Pepeta. Nilikula lungu mpaka nikajua hii ni lungu pale Mwanza. Pale Mwanza. Nikapelekwa jela ya Bugando. Akapeleka hati ya kiapo affidavit. Akafunga zamana yangu nisipewe zamana. Nimekaa pale miezi 3 na siku 15 kwa ajili ya Allah. Nataka niwaeleze Waislamu, msione tunavaa kanzu tunazungumza humu mkafikiri Uislamu wengine tumeuokota tu kwa kupenda penda. Hapana, tumeupatia dhiki. Na ndio maana huwa tunapata uchungu kuona mtu anaanza kuchezea dini, leo aseme hili, kesho hili, haeleweki. Hapana, Uislamu ni dini yenye thamani, yenye thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumepata hayo. Nimekwenda mpaka Somalia, niliwahi kueleza historia yangu. Mimi nimewahi kutekwa mpaka na Al-Shabaab. Nimekwenda Somali Mogadishu.
Nikaenda Somaliland Hargeisa, nikaenda Berbera, nikaenda Djibouti, nikarudi nikaenda mji unaitwa Sheikh, nikaenda Burao, nikaenda Galgao, nikaenda Kulinjelel, nikaenda Venezuela. Nimeitembea Somalia yote, natangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Nimefika pale Kulinjelel, nilikamatwa na wapiganaji wa Kiislamu wanajiita Al-Shabaab. Wallahi billahi, waliniweka kolokoloni. Baadaye wakanitoa wakanilaza, nikalala msikitini chini ya ulinzi mkali. Na baadaye wakanishurutisha kunifanyia investigation ili waone mimi ni jasusi au mimi ni Muislamu au mimi ni Mkristo. Lakini baadaye wakagundua mimi ni Muislamu, wakanipa ulinzi mkali sana na wakaniambia nitoe mahubiri. Lakini ni mada inayojitegemea, takuja nieleze siku nyingine. Lakini nataka nikupe uone Uislamu namna gani tunavyopatia shida tunaposilimu. Na hivi ninavyotaka nikwambie, tunazo familia hatutaki kuzitaja, zenye maisha kweli kweli, tena maisha ya anasa, zinakula milo mitano, misita, mikumi, zinakula na kuvaa na kusaza, zina usafiri wa gharama. Lakini na hapa kwa ajili ya Mungu, mpaka leo familia tumetofautiana nazo, hatuelewani nazo, hazituoni kwamba sisi tuna thamani kwao, kwa sababu ya kumkamata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kuishika Qur'ani yangu na kumbeba mtume wangu. Lakini kinachohuzunisha baadhi lakini ya watu wanakuona kama vile hapana. Waislamu mshukuruni Mungu, nyinyi mmepata neema. Muislamu unazaliwa ndani ya Uislamu, uso wako hujawahi kusujudia sanamu toka umezaliwa wewe. Haujawahi kufanya ukafiri toka umezaliwa. Shukuru Mungu wewe. Umezaliwa unavaa kanzu. Shukuru Mungu. Sisi tumetoka kwenye mifupa ya hatari. Tunayasema maneno kwa dhati Waislamu. Kwa hiyo na ndio maana mimi nimesema mimi nitafia kazi hii, sintoiacha. Nitahubiri dini, nitawatangazia watu haki, watu wasilimu. Lakini nitatangaza Uislamu kwa njia ya amani. Mimi sio gaidi, sivunji sheria za nchi, sifanyi uuaji wowote. Nitamtangaza Mungu na mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema, inshallah kuna mkutano mkubwa sana, mkubwa sana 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 nauandaa pale Zanzibar, utafanyika Zanzibar, na inshallah tutatoa maelekezo maalumu namna ya kuweza kufanikisha mkutano huo. Watu kama watataka kufadhili, kudhamini mkutano, wadhamini. Na kwa kweli tutakuwa na dhima sana kwa Mungu. Waislamu tunapata dhima sana. Mimi huwa naumia sana. Tena naumia kweli kweli kuona watu wanakula na kunywa, ni Waislamu maskini ya Mungu, wana neema ya Uislamu, lakini neema ile wameifanya kama mali yao. Mimi nilivyokuwa Mkristo nilikuwa sijui kama Uislamu ni dini. Na nilikuwa naishi mjini na nilikuwa namuomba Mungu anifishe katika Ukristo. Hivi unataka kuniambia kama sio yule mzungu tena Mkristo, na wakati ule utakuwa Kristo? Kufanya utafiti ndani ya vitabu vya Torati, Zaburi, Injili na Qur'an na Biblia kuja kuyakinisha kwamba Yesu si Mungu, tungekuwa na imani hizo hivi sasa ningekuwa wapi? Ningekuwa na hali gani? Kwa hiyo Waislamu, tatizo letu tunataka Uislamu uzungumzwe misikitini tu. Ndani ya msikiti Uislamu hauhubiriwi, ndani ya msikiti Uislamu unafundishwa. Unajua tatizo tunachanganya hata namna ya kuendesha hizi dini. Unapokuwa msikitini unaongea na Waislamu wenzako, mle unafundisha dini, unatoa maelekezo ya dini, watu wafate dini inavyotaka. Mle hauhubiri dini, hautangazi dini. Dini ya Mungu inatangazwa kwa watu wasiokuwa Waislamu, open space, kwenye viwanja vya wazi. Wale ndio unawatangazia, jamani, Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume, Qur'ani maneno ya Mungu. Open space. Watu wanakuja wanakuuliza maswali, unajibu. Ukijibu watu wanakubali ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadin rasulullah. Huo ndio Uislamu. Huo ndio Uislamu. Na ndio kazi ninayoifanya Mwaipopo. Ndio kazi ninayoipigania Mwaipopo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayemsilimisha mtu mmoja akamtoa katika mila za Kiyahudi za kikafiri akamleta katika dini ya Mungu ambayo ni Uislamu, wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni bora kuliko vilivyomo katika mbingu na ardhi. Toka nimesilimu mpaka sasa zaidi ya watu 8,000 wameingia katika dini. Hivi ni bora zaidi ya ngapi? Na wale walionisponsor wakanipa vyombo, wakaniwezesha kiuchumi, wakanipa nini, wakanipa chakula nikashiba, nikafanya kazi hiyo. Hivyo nataka kuniambia wana ubora gani? Kwa sababu mtu ukigusa pesa anakuwa watu wanataka pesa. Sio pesa baba. Sisi tulikuwa tunanuka pesa. Haki ya Mungu, tulikuwa tunanuka pesa. Unakula unachotaka, Unavaa unachotaka, unakwenda unachotaka, wewe unaitwa tu mtumishi, njoo uhubiri hapa Injili. Unakwenda kunena Injili. Jesus of name, kama siyo damu yako Yesu na wokovu tungepata wapi? Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Anaweza, Yesu anaweza, hakuna wa kufanana naye. Tulikuwa tunaimba namna hiyo. Unawaimbisha watu wanaitikia, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Unawaimbisha watu na watu wanatii kwa unyenyekevu kabisa. Alafu masadaka yanamiminika. Zikishamiminika unasema unazibariki Baba katika jina la Yesu. Tunainua sadaka hizi Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, wende ukabariki sadaka hizi Baba. Jesus of name, katika jina la Yesu naomba na kubariki sadaka hizi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Watu wanaweka chini sadaka. Sadaka yote unaweka mfukoni mwako. Hakuna kukuuliza. Atakuulizaje? Na hiyo ni ministry. Ni sehemu yako ya maombi. Atakuulizaje? Na nyinyi wote mnaona duniani watu wanavyopiga mahela kwenye haya ma ministry. Kwa hiyo lakini tumeacha yeyote. Tumeacha vyote vyote. Na hata Yesu wanafunzi wake walimuuliza Yesu, tumeacha vyote tunakufuata, tutapata nini sasa Bwana? Akawaambia Yesu, atakapoketi mwana wa Adamu akiwahukumu makabila 12 ya wana wa Israeli, nanyi wote mtakaa hapo hapo. Yaani atakapoketi Yesu na wale wote walioacha vyote wakamfuata Yesu, basi watakaa naye katika ufalme wa Mungu. Na tuliomfuata Yesu kweli kweli, Isa bin Mariamu, ni sisi Waislamu. Tuliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sisi Waislamu. Na Mungu anasema katika Qur'an, Surat Al-Imran aya 31, sema Muhammad, na mimi Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu yote. Kwa hiyo hakuna njia ya kusamehewa dhambi sisi, ya kufanyiwa wepesi kaburini, ya kupewa riziki ya halali, ya kurahisishiwa maisha yetu leo kesho akhera, ni kumfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungu atatusamehe madhambi. Mungu atatusamehe madhambi. Ni kumfuata mtume, Mungu atatusamehe madhambi. Na kumfuata mtume ni kumwamini mtume yote aliyokuja nao, tusichague chague. Mimi niishie hapo, nimetaka kuyasema haya kwa uchungu na huzuni. Waislamu wanachezea dini, dini imekuwa kama chama cha siasa, dini imekuwa kama mzaha vile. Uislamu, kila walipo Waislamu wanadhalilika, maskini ya Mungu. Afrika na duniani Waislamu wanadhalilika. Yaani mpaka mtu anaona la, hivi kwa kwangu Muislamu mimi ndio adhabu hii naipata jamani. Lakini maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni kwanza ufalme wa Mungu, vingine vyote mtapewa kwa ziada. Mtakula wapi? Mtapewa kwa ziada. Mtalala wapi? Mtapewa kwa ziada. Na hata Mungu amesema ndani ya Qur'ani, niombeni nitakupeni. Kwa tukimuomba Mungu kwa dhati, Mungu atatupa kheri. Mungu si mchoyo wa fadhila, Mungu si wa hivyo. Mimi niwashukuru sana katika kipindi hiki, ndio mwanzo wa kipindi, ndio mwisho wa kipindi kingine. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare. Utaona vipindi mbalimbali vya Sheikh Mwaipopo na ukweli wa Uislamu. Nimeamua kuyasema haya kwa wazi. Namba yangu ya simu iko hapo. Popote duniani unaweza kunipigia kwa kutumia WhatsApp. Kwa Tanzania nipigie kwa namba ya kawaida. Na baadhi ya wachungaji wamekuwa wakinipigia. Mimi niko tayari kufanya debate na mchungaji yoyote. Yoyote. Niko tayari kufanya debate, dialogue ya wazi kwenye open space, ya kwenye ukumbi, hata kwenye ukumbi mdogo tu, watu 5 4, wewe njoo tu mchungaji, mimi tuulizane maswali, mimi nitafanya, lakini nataka debate ya wazi, watu wote waone kwa kupitia YouTube na mitandao mbalimbali ione, tuulizane maswali, mimi nitatoa. Sina wasiwasi, na muamini Mungu na mimi naiamini dini yangu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.